Kuna kichocheo, yani kile kitu ambacho ndo kinaanzisha ile safari yote ya mgogoro. Ukimsikiliza vizuri Fei Toto unasikia kwamba vitu vingi vilianzia kwenye yeye kutuhumiwa kuuza mechi, na unasema ni baadhi ya viongozi wakubwa tu kwenye
Kiongozi, Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa.
kuna kiongozi ndani ya timu ambaye alikuwa anafanya hivyo.
Kiongozi ndani ya timu afanya hivi.
Ulipata nafasi ya kuzungumza naye kwa maana bwana, nimesikia maneno moja mbili tatu.
Nimekaa naye na nikamweleza umenifanyia hivi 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 na hivi.
Okay.
Akasema tusameheane. Nikamwambia nishakusamehe. Mimi kukusamehe? Nishakusamehe. Ila tu ninachoomba mimi na wewe tumalizane niondoke. Lakini hakutaka.
Aha, kwa hiyo wewe hata ulipopata nafasi ya kuzungumza naye amkuzungumza kati
Nilimueleza matatizo yangu. Nimeeleza matatizo yangu nilikuwa nayo na yote ambayo alikuwa ananifanyia nilimueleza na nikamwambia na mashahidi wapo, na nimemwambia 1 2 3, alikuwepo yeye na makamo wake, lakini hapo kawa anapoaminisha tu kwamba mimi namkimbia. Mimi simkimbii kwa sababu mimi sijaua. Mimi nimekaa naye na nimezungumza naye na nimemwambia, nimekaa naye masaa 6 nimezungumza naye. Masaa 6 nimezungumza naye.
Hapo unamzungumzia rais wa club.
Rais wa klabu nimekaa naye na makamo wake, nimekaa.
Okay. Mm.
Umekaa nao masaa 6, unataka unaomba nini? Unataka nini?
Nimemwambia kwanza vitu ambavyo alikuwa ananitendea rais.
Mm.
Simenifahamu?
Mm.
Nimemwambia, akaniambia bwana tusameheane. Nikamwambia mimi nishakusamehe. Si ndio? Kwa sababu Yanga sio ya Harris.
Mm.
Yanga ni ina watu wengi nyuma. Simenifahamu? Kwa hiyo mimi nikamwelezea matatizo yangu, akaniambia tusameheane, nikamwambia nimeshakusamehe, lakini sasa siwezi tena kurudi.
Mm.
Mimi ninachokuomba tukae chini hapa nilipofikia mimi panatosha.
Akasemaje?
Akanambia sisi bado tunakuhitaji. Nikamwambia sawa, hata kama mnanihitaji, lakini mimi nafsi yangu sitaki tena.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, nipeni siku 3 nikakae na familia yangu, si umenifahamu? Nizungumze nao, watachonishauri nitakuja kuzungumza na
Sio maslahi ya kimkataba.
mkataba nimefunga mimi.
Kwa hiyo huna shida na vipengele vya mkataba kwa maana ya maslahi, mshahara, kile ulichopata wakati wa kusaini signing fee, hapo pako sawa. Shida ni kwenye manyanyaso.
Mimi sina, mimi shida ipo kwenye manyanyaso.
Okay.
Sio shida ya mshahara.
Okay.
Mshahara nimefunga mimi, si umenifahamu? Mkataba nimefunga mimi.
Mm-hmm. Mm.
Si umenielewa vizuri? Mshahara ni wangu mimi. Lakini watoto walikuwa hawajui mimi nachukua kiasi gani. Lakini nilikuwa napambana kwa jasho na damu.
Mm.